Mkuu, nipende kuchukua nafasi hii kukushukuru sana kwa kufika katika wilaya yetu ya Kyerwa. Na mimi kama ulivyosema ni mbunge wa mkoa mzima, ninazaliwa wilaya ya Ngara, lakini pia natokea Kaisho. Kwenda we! Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naomba nisiongee mengi sana, naomba nijikite kabisa kabisa kwenye afya. Mimi ni mama, ninajua nini maana ya afya. Hapa unaponiona nimezunguka mkoa mzima. Jana ndo nilikuwa na juzi nilikuwa nahitimisha pale mkoani. Kwa hiyo nimepitia katika vituo vya afya, mahospitali, nimejua changamoto kubwa tulizonazo. Changamoto kubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni watumishi wa hospitali. Hakuna watumishi wa hospitali wa kutosha katika mkoa wetu wa Kagera. Na kingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi ni mama, ninajua nini ya maternity. Kwa hiyo mle ndani maternity ward hazitoshi, vitanda havitoshi. Kama baba unayesikia kilio chetu, tunaomba utusaidie katika wilaya yetu ya Kyerwa afya iweze kuboreshwa. Pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi kama mama ninajua nini ya shida ya kupata maji. Hapa wilayani kwetu Kyerwa hatuna maji. Kama mbunge wetu alivyoanza kutangulia kusema maji ni shida. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kina mama wanaamka saa 10 kwenda kutafuta maji, na huku Kagera kuna baridi. Ile saa 10 ndio inatakiwa watu wafunikwe na blanketi ya chapa mtu. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio watu wanaamka kwenda kutafuta maji. Nilikuwa ninakuomba sana, mimi ni mama, nilikuwa nakuomba sana utusaidie tupate maji ili wakina baba wasibaki na baridi, huku kuna baridi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninakuomba sana kwa heshima na taadhima, napiga magoti mbele yako, tupate maji wilaya yetu ya Kyerwa. Tuna changamoto nyingi sana, ninakuomba sana sana baba yetu mpenzi, ninajua unatusikia, shida tulizonazo ni nyingi sana. Na pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna changamoto katika kahawa. Ninaomba hizo kueleza wananchi wetu, kahawa ndio kilimo kikubwa kwetu Kagera. Imefikia hatua mtu unalaza kahawa nje. Zamani kwa mtu kulaza kahawa nje, unasema hazina maana kwa sababu hazina soko, wananchi wanadhulumiwa, yaani ni shida shida. Kwa hiyo ninaomba sikilize wananchi katika hili pia.